Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wahda wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'dah alladhi adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghummata wa jala adh-dhulma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na baada ya kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza nawapa hongera sana akina mama walioandaa kongamano hili. Halafu nyinyi mko juu kabisa. Kasema vizuri, takbir. Nyinyi mko juu kabisa na wala msihuzunike. Sasa hivi hapa hivi punde alinipigia simu Sheikh Alhadi Musa Salim An-Naqshbandi, huyu ambaye ndo mwenyekiti wa maridhiano na amani Tanzania. Alinipigia simu akasema kadharurika kidogo, kuna sala linamhusu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa sijui anampokea, sijui anafanyaje, lakini iko hivyo, imekaa hivyo. Kwa hiyo kashindwa kufika hapa. Yani ina maana jambo lenu anaweza kulifikisha mpaka kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndio maana nikasema nyinyi mko juu biidhnillah. Takbir. Na nimefurahi sana kumuona Mheshimiwa mbunge wa Mbagala alivyokuwa anaongea, kaongea vizuri kabisa. Mwenyezi Mungu amtie nguvu, na hakufanya uchoyo, akatoa, akajitolea kuwa atatoa milioni 1. Alhamdulillah. Na shekhe, umefanya vizuri bwana kumwambia na mheshimiwa diwani wetu na yeye ataje mzigo atatoa kiasi gani. Na ikibidi hata mimi nitakuja kutoa. Bila ya kutawilisha muda, bila ya kurefusha muda, tumesema visababishi vya mvurugiko wa maadili. Nyinyi mnasema tu mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko kwani udongo huo? Ni mvurugiko wa maadili. Hii nilizungumza hata kule mbele ya Mheshimiwa Mufti, akatabasamu sana, akaona sasa huyu kijana tena anaturekebisha Kiswahili. Hapana, namna hii ndo tunaharibu. Maana tukipuuza puuza hii Kiswahili hiki, mfano leo kaja mzungu kutoka Amerika au kutoka Uingereza, akija hapa akasikia mtu anasema mdakishe Bukujero, huyo ataelewa? Hawezi kuelewa, kwa sababu wale wanasomeshwa Kiswahili hasa. Mambo hayo mengine ya ziada hawayajui. Kwa hiyo tukiamua kuongea Kiswahili, tuongee Kiswahili kweli. Si mmomonyoko wa maadili, ni mvurugiko wa maadili. Ndiyo sawa. Kwa hiyo mvurugiko wa maadili, chanzo cha mvurugiko wa maadili
Unaona sasa hivi?
ni sisi kukosa vitu viwili.
Unaona kaa point.
Naomba mnisikilize sana akina mama, kwa sababu nyinyi ndo walimu wetu wa kwanza duniani. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, mwanamke mmoja ni mwalimu wa watu 100, kwa sababu nyinyi ndo mmetuzaa na nyinyi ndo mmetulea na mnaendelea kutuzaa na kutulea. Kwa hiyo nyinyi ndo walimu wakubwa. Usicheze na mwanamke, yani mama yako usicheze naye, usifanye maskhara kabisa. Linaweza kukufika baa duniani hapa hapa kabla ya akhera. Si kuna kiswa mara nyingi tunakizungumza. Mtu mmoja alikamatwa anafanya uhasherati, anafanya uzinifu. Kweli kabisa akafanya uzinifu, lakini alikuwa na mbio sana, kama hawa waheshimiwa maafande wana mbio hawa. Basi alikimbia yule, aliwashinda mbio watu, akakimbia kweli kweli. Wao walijua anaenda kwake, kumbe anaenda kwa mamake mzazi. Kakimbia kweli kweli. Sasa wale walipofika kwa, ilikuwa ni mfalme mkubwa tu wakati huo, anaitwa Harun Rashid. Mwenyewe alikuwa anajiita Amirul Mu'minin, yani kiongozi wa Waislamu. Hana uongozi wa Waislamu wala nini, alikuwa anajigamba tu hivyo kwa sababu mzigo alikuwa nao wa kutosha. Mzigo umegawanyika sehemu nyingi, mzigo fedha, nakusudia fedha hapa. Maana watu wengine wakisikia mzigo wanajua vitu vingine. Fedha ndo zinazokusudiwa. Alikuwa na fedha kweli kweli Mfalme Harun Rashid. Bas Mfalme Harun Rashid akasema, ikithibiti kuwa kweli amezini, tutamuua, tutamkata shingo kwa upanga tena. Basi yule aliposikia vile akanyong'onyea, akaenda kwa mamake mzazi akamwambia, mama, mimi nimekuja kukuaga kwa sababu leo ni Alhamisi, kesho ni Ijumaa, mfalme keshatoa amri mimi nikatwe shingo kwa sababu nimezini. Wewe siwezi kukukatalia, wewe ni mamangu mzazi, mimi nimezini kweli, wale nimewakatalia, lakini alafu nikawakimbia vile vile. Sasa wewe siwezi kukuambia uongo kwa sababu wewe ndo uliniweka tumboni mwako miezi 9. Mimi nimefanya kweli hilo tukio. Sasa utanisaidiaje mama? Mfalme kishasema anataka kuniua, na mfalme akishasema kasema Harun Rashid. Mama akamwambia, akamuuliza, kwani mwanangu wewe unakubali kuwa mimi ndio mama yako mzazi? Akamwambia, sasa swali gani tena mama unaniuliza? Wewe ndio mama yangu mzazi, ndio maana nimekuja huku na kukubali mimi wewe, ndio maana sikwambii uongo. Maana watoto wa siku hizi walivyoharibika maadili yao, mpaka babake mzazi anamwongopea, mpaka mamake mzazi anamwongopea. Watoto walivyoharibika. Wewe waongopee watu wote, lakini sio mamako mzazi wala sio baba yako bwana. Angalia huyu muhuni anamwambia mamake mzazi ukweli mtupu, alafu anatafuta msaada kwa mamake. Akamwambia, maadamu umekubali kuwa mimi mama yako, basi nitakunusuru wala utakuwa huuliwi. Kweli mama? Ah, mama masiara hayo, kama wanavyosema vijana wenyewe. Akamwambia hakuna maskhara hapa, wewe utanusurika wala hukatwi shingo. Kivipi sasa mama? Na mfalme kishasema. Sikiliza, sisi tutamwambia mfalme wa wafalme ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mama anasema, sasa ngoja nikupe dawa. Akafungua nguo yake hapa, akatoa titi lake, akamwambia, haya mwanangu, njoo nyonye.
Mtu mzima tena ninyonye, balaa gani tena haya? Akamwambia ndio dawa yenyewe mwanangu. Basi kaja kweli, kachukua titi la mamake, kaweka chuchu mdomoni mwake, akamwambia basi mwanangu. Akafunga nguo yake yule mama, akamwambia sasa ukifika kule wewe sema hivi, wallahi alazim, na hapa kwa kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu, ma zanaitu mundhu taraktu thadiya ummi, mimi sijawahi kuzini toka nilipotoa chuchu ya mama yangu mdomoni. We kaseme hivyo. Yule kenda kusema vile bwana, kasema wallahi alazim, toka nilipotoa chuchu ya mama yangu katika kinywa changu sijazini mpaka sasa hivi. Watu wakajua miaka iliyopita, kumbe masaa tu kadhaa. Yule akanusurika. Mfalme akasema, nyinyi kumbe mnamsingizia mtu anamtaja Mungu kabisa, anasema toka alipotoa chuchu ya mama yake hajazini mpaka wakati huu. Nyinyi mnasema amezini, au mmemsingizia, labda mmemfananisha na mtu mwingine. Hawana la kusema mbele ya mfalme. Kwa hiyo mama, hata ukimwona mfupi, hata ukimwona mwembamba, hata ukimwona mweusi kama mimi kijitu cha Rufiji, hata ukimwonaje, mama yako ni mama yako tu, na mama yako ana karama, ana utukufu. Unaona huyu alivyomnusuru mwanawe, basi mwanamke yoyote ana uwezo wa kumnusuru mwanawe. Lakini tuzingatie maneno yaliyozungumzwa na yule afande. Yani sisi wenyewe ndo tunatakiwa tuwalinde watoto wetu wasiharibike maadili yao. Ikiwa kweli tunawapenda watoto wetu, lazima tuwakemee katika maovu. Ndiyo maana siku ile mwanamke mmoja anaitwa Fatima Al-Makhzumia, katika watu maarufu Makka, aliiba. Watu wakaenda kumtetea, tena wakamtuma rafiki yake Mtume anaitwa Usama ibn Zaid. Kijana huyo alikuwa anapendwa sana na Mtume. Wakamtumia yule ende kwa Mtume akamuombee yule mama asikatwe mkono. Alipofika pale akamwambia, ya Rasulullah, muondolee hukumu huyu mama asikatwe mkono, huyu mtu maarufu katika mji huu. Basi Mtume aliinama akahuzunika sana, alafu akasema, ya Usama, atashfa'u lihaddin min hududillah, we Usama leo ushafikia kutaka hukumu ya Mungu isitekelezwe katika ardhi hii. Sikiliza maneno ya mwisho aliyosema Mtume, lau anna Fatimata sariqat laqata'tu yadaha, lau kama Fatima angeiba, Fatima binti yangu mimi Muhammad ndo angeiba, basi mimi ndo wa mwanzo kumkata mkono. Haki ni haki tu, hata ikiwa inakuhusu wewe ichangamkie tu. Sasa wewe mtoto wako kaiba, kampora mtu simu, sijui kitu gani, na wewe unajua kabisa mwanao kapora, alafu unasema jamani, sio mwanangu mie huyo, huyo ni mtoto wa watu wengine, na unajua kabisa ni mwanao. Si msiba huo? Inna lillahi. Kwa hiyo mvurugiko wa maadili ni kitu kibaya sana. Nimesema mambo mawili kwa haraka haraka, namalizia. Mambo mawili ndio yanasababisha mvurugiko wa maadili. Kwanza, malezi, tarbia. Pili, ulum, elimu. Vitu viwili ndio vinavuruga. Bahati mbaya tumekosa malezi ya Kiislamu, halafu tukakosa elimu ya dini yetu. Ni sahihi kabisa alivyozungumza yule mheshimiwa mbunge.
Si unaona hata nani viongozi wa wabunge, mawaziri, wakati mwingine kama mlivyofanya nyie akina mama, mnawaita viongozi wetu wa serikali kama hivi, kwa sababu kuna sapoti kubwa tu, alafu pia serikali ijue kama tunafanya nini. Lakini sasa bahati mbaya wengine ndo hawakusomeshwa dini yao wala hawakulelewa hivyo. Anaweza kusimama hapa akasema nawashukuruni sana akina mama kunikaribisha katika kongamano hili ambalo anatajwa Mwenyezi Mungu mtukufu pamoja na Bwana Mtume Muhammad SAW. Hey, hawajui hata alifu hawajui. Afadhali ingekuwa Wakristo, maana tungejua hawa ni ndugu zetu wa damu ambao dini yao tofauti na sisi, haiwahusu Qur'ani, haiwahusu. Lakini Muislamu kabisa. Nimemfurahia sana huyu binti anakuja hapa anatoa salamu vizuri, safi kabisa. Mwenyezi Mungu akuongoze kabisa. Wanashindwa hata kutoa salamu. Unaambiwa huyo ndo waziri gani sijui, huyo ndo mbunge wa wapi. Aibu tupu. Bwana Mtume Muhammad SAW ndo nini sasa? Si useme tu sallallahu alaihi wasallam, hata hilo nalo unashindwa. Kwa hiyo mvurugiko wa maadili ni vitu viwili: ukosefu wa malezi ya Kiislamu na ukosefu wa ujuzi, elimu ya dini yetu. Mtu anaona fahari kumsomesha mwanawe mpaka university, Makerere University, ile university alisoma Mwalimu Nyerere. Huwa tunaenda kule mara kwa mara, Makerere University Uganda. Nilikuwa na kijana wangu mmoja, mwanafunzi wangu, alikuwa ananipeleka kule. Kuna kuwa na munakasha baina ya ndugu zetu wa damu na sisi Waislamu. Kitabu gani kinachofaa kuongoza ulimwengu kati ya Qur'ani na Biblia? Basi utaona raha shekhi, wazungu wanasilimu. Pale University ya Makerere alosoma Mwalimu Nyerere pale kabisa. Sasa wewe unaona fahari watoto wako kuwasomesha secular, lakini dini huwasomeshe hata kidogo. Ni aibu, aibu kabisa. Wewe ukiwa Muislamu, mimi nampenda sana Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mzee Ali Hassan Mwinyi ni mzee mtu mzima, lakini masha Allah, katika marais wote ambao ni Waislamu hakuna mwenye elimu ya dini akamfikia Mzee Ali Hassan Mwinyi, kwa sababu Mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwa anasoma kwa mashehe, sio umwendee tu kichwa kichwa wewe kwa masala yako mawili matatu eti unaweza kumtoa jasho. Huwezi, anajua Mzee Mwinyi, tofauti na rais yoyote, tofauti na Mzee Kikwete, tofauti na Mama Samia, tofauti kabisa. Mzee Mwinyi anajua.
Wale viongozi wetu Waislamu waliokuwa ngazi za juu wajifunze elimu ya dini yetu, la sivyo maadili yatavurugika, tutaishi kama wanavyoishi wanyama. Maana wanyama wao hawana utaratibu maalum. Mnyama yeye, subhanallah, tunao vijana wetu, tunao vijana wetu maarufu kabisa, mtu anazaa tu watoto bila kuoa. Tunao vijana wetu wengi tu Kiislamu, mtu anazaa tu bila kuoa. Sasa wewe unazaa tu bila kuoa, wewe mnyama?
Mnyama yeye akimwona mnyama mwanamke, hata kama ni mama yake mzazi, yeye atampitia tu, kwa sababu anaona mbona kafanana na mke wangu. Wale ndio utaratibu wao. Lakini sasa mimi na wewe tuna utaratibu.
Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah. Basi akina mama, Mwenyezi Mungu akujazeni kila la kheri, hasa nyie mlioandaa ili kongamano. Lakini inshallah safari nyingine mkiandaa kongamano hili, mimi naambieni mapema, nitakutafutieni watu hata kama nje ya nchi watakusapotini inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.